Habari zenu jamani, habari za kazi. Na mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye eneo hili ambalo ndugu mwandishi ameniuliza mimi kwamba kuhusu Mdude ni nani. Kwanza na mimi nipende kuwashukuru sana Watanzania na international community, hasa nchi za Afrika kama Kenya, Uganda, South Africa ambao waliungana na sisi katika kupiga kelele kuhusiana na swala la Mdude. Na mimi niendelee kustress kwamba ni wazi kwamba kama mambo kama haya yanatokea, Watanzania wakiungana na kupiga kelele ya pamoja, basi matokeo yanakuwa yenye matumaini kama ilivyotokea kwa ndugu yetu Mdude. Mdude ni nani? Mdude ni prominent leader wa Chadema kanda ya Nyasa kwa nafasi ya mkufunzi. Ni mtu mwenye sauti, mwenye misimamo na mwenye mapenzi ya nchi hii. Ni mzalendo ambaye labda kwa watu wengine anaweza kaonekana amepitiliza uzalendo wake, na ndio maana wanamuona kama adui. Kutekwa kwake, ameniuliza kutekwa kwake kunaweza kukatokana na nini? Kwa trendi ya mambo inavyokwenda ni kwamba kutekwa kwake kunahusishwa na namna alivyo mkosoaji wa wazi, wa straight kabisa wa serikali ya awamu ya tano. Amekuwa akifanya hivi kwa sababu anaamini ni nafasi yake ya kikatiba kama Mtanzania kwanza, lakini pia yeye ni kiongozi pia wa chama ambacho nacho kiko kikatiba. Kwa hiyo anafanya majukumu yake kama mwananchi, lakini pia anafanya majukumu yake kama kiongozi wa chama cha siasa ambacho kinalo jukumu ya kutoa mawazo mbadala ikiwemo kukosoa. Na kwa nini basi anahusishwa na kutekwa kwake kunahusishwa na ukosoaji wake kwa awamu ya tano? Ni kwanza kutokana na mazingira aliyotekwa, ukiacha historia ya nyuma kwamba alishatekwa. Sasa haya yameshaelezwa kwa ufafanuzi zaidi na Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo tukizungumzia hii ya mwisho, mazingira aliyotekwa yanahusisha kabisa kwamba vile vyombo vilivyomteka sio vyombo binafsi. Tunaambiwa zilionekana uniform za jeshi, tunaambiwa zilionekana uniform za polisi, tunaambiwa risasi za moto zililindima angani. Sasa mazingira kama hayo yanaashiria kabisa kwamba vile vilikuwa ni vyombo vya usalama, lakini ndio maana sasa baada ya kupatikana jana tunasema kwamba hatutaenda in details ili tuiachie polisi na vyombo vingine vya usalama vifanye kazi yao. Cha msingi tu ni kwamba hii ni challenge sasa kwa jeshi la polisi, kwa sababu matukio haya yamekuwa yanatokea sana kiasi kwamba hata rais amewahi kusema kwamba Watanzania sio wajinga, na kweli Watanzania sio wajinga. Na katika hili polisi wana challenge sana ya kuthibitisha kwamba sasa hivi watafanya the right thing, watafanya kitu kilichokuwa sahihi. Cha msingi tu ni kwamba watu kama hawa huwa hawafi. Hii ni salamu kwa wasiojulikana. Sasa watu kama hawa huwa hawafi. Hawafi kwa sababu Mungu anawaweka ili siku ikifika, kwa sababu mambo kama haya huwa yana mwisho. Kwa hiyo Mungu anawaweka ili ikifika siku wawe mashahidi wazuri wa kuwawajibisha watu. Kwa hiyo unless kwamba tumegoma kufuatilia historia za mataifa mengine na kufumba macho, lakini haya mambo huwa haishagi vivi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Sugu, kabla hujatoka, umesema Mdude ni mkosoaji namba moja au ni mkosoaji mkubwa wa serikali hii, na umesema anaonekana ni mkorofi kwa sababu uzalendo wake umepitiliza. Wewe pia na watu wengine wote ni wakosoaji wa serikali hii, lakini maneno anayotumia Mdude kama kumuita rais wa nchi malaya, jini, huoni kwamba ni mtu amevuka mipaka sasa kutoka kwenye ukosoaji amekwenda kwenye kutukana? Kwa sababu maneno hayo hatujayazoea kuyasikia hata kwenye viongozi nyinyi wakubwa, lakini Mdude yeye anazungumza. Je, mnakubaliana na aina hiyo ya ukosoaji ambao nyinyi hamuufanyi, lakini yeye mmemwachia afanye, au inakuwaje hapo?
Hii nchi inaendeshwa na katiba na ina vyombo vyake. Solution ya mtu anayevunja sheria, kwa sababu kama Mdude anafanya hivyo ina maana anavunja sheria, mkamate, mpeleke mahakamani. Na ndio maana hata mawakili wetu walidimandi kwamba kama amekamatwa, kama anakosa lolote, apelekwe mahakamani. Hii sio draconian state kwamba mtu eti akifanya kitu basi umpelekee risasi 38 kama Lissu, Au mtu akifanya kitu ambacho ukipendi uende umpelekee watu waende wakamteke na kwenda kumtupa katikati ya kijiji, alafu baadaye useme kwamba Chadema wanatekana. Hata kama Chadema wanatekana, kama kuna mtu amehusika kumteka Mdude yuko ndani ya Chadema, naye vile vile awajibishwe, not otherwise.